Mtazamaji wa Wemu Online TV, hapa ni Gongo la Mboto, kanisa la Penueli Worship Center, na tuko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Jesca Mossi, na leo anazungumzia huduma ya uimbaji anayofanya. Ana albamu ngapi? Albamu ya kwanza imefanyaje? Moja kwa moja tuanze.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Jesca Mossi kama alivyokwisha kusema dada Winnie. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nilianza rasmi kwa kuimba binafsi kama mwimbaji binafsi tangu mwaka 2003. Mpaka sasa nina miaka 10 ya huduma. Na tayari nina albamu moja ya audio na nimeanza kutengeneza albamu nyingine ya pili, ambapo nategemea mwakani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza tukakamilisha.
Albamu ya kwanza imefanyaje sokoni?
Kama unavyojua dada Winnie, ni kwamba demand ya soko letu ni video kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kutokana na sijafanya video nikaiachia na sokoni, kwa hiyo bado kwenye upande wa soko siwezi kuzungumzia chochote.
Ni changamoto gani unakutana nazo katika huduma yako ya uimbaji?
Changamoto ni pale ambapo unashindwa kufikia malengo kwa kukosa nguvu fulani hivi. Kama unavyojua kuimba ni gharama na tunahitaji nguvu ya kifedha pia, kwa sababu kuna kujitangaza na vitu kama hivyo.
Meneja wako yeye anafanyaje kwa upande wake, ama mfadhili wako uliye naye?
Mpaka sasa sina meneja na milango iko wazi, kama kuna meneja yoyote ambaye anaweza akajitokeza kuja kufanya kazi na mimi, niko tayari kabisa.
Na albamu yako ya kwanza inaitwaje na nyimbo ngapi?
Albamu yangu ya kwanza inaitwa Bwana Unaweza, ina nyimbo 8. Ndio.
Na albamu yako ya pili unayoiandaa imefikia wapi?
Albamu yangu ya pili tayari nina nyimbo 4 na ninatazamia mapema mwakani itakuwa tayari.
Na kwa nini umechelewa kutoa albamu ya pili?
Nimechelewa kutoa albamu ya pili. Kulikuwa kuna mambo mengi ya kihuduma yakiendelea, kwa hiyo na lengo langu lilikuwa nifanye kwanza video, lakini nimejikuta nimeshaanza kufanya albamu ya pili katika mfumo wa audio huku nikiendelea kujipanga.
Labda mbali na uimbaji, huduma yako, ni kitu gani ambacho unakifanya?
Kwa upande wa kujiingizia kipato, mimi pia nimeajiriwa na pia ni mjasiriamali, nafanya biashara online. Kwa wale wapenzi wanaopenda kuvaa na kupendeza, pia huwa nawahudumia kwa njia hiyo. Wenye watoto, watu wazima, viatu vya kiume, na najishughulisha hivyo ili kuweza kujipatia kipato.
Labda ni kitu gani ambacho unataka kukifanya pindi Mungu akikujalia huduma yako ikiwa kubwa?
Nikirudi hapo nyuma kidogo, pia najihusisha na kuweza kutoa support kwa watoto yatima na wajane, ambapo nimeweza kufanya kwa miaka 2, na ndicho kitu ambacho napenda kufanya pia. Na ndoto yangu kubwa niweze kusaidia wajane na yatima, na hata yote ambayo atawiwa mwaka huu bado pia tuna mpango wa kufanya hivyo mwezi wa 12 kwa ajili ya kusapoti watoto. Tunao watoto zaidi ya 15 wanahitaji madaftari, wanahitaji kalamu, lakini pia tuna wajane wanahitaji chakula, wanahitaji sapoti, mavazi, mahitaji ya kibinadamu ya kawaida. Kwa hiyo pia mtu yote anayeweza kufanya hivyo anaweza kuwasiliana na mimi na akaweza kufikisha mchango wake kwa wahusika.
Ukiwa kama mwimbaji, mtumishi wa Mungu, nadhani kuna baadhi ya waimbaji wengi sana. Ni kitu gani ambacho unataka kutoa rai kwa watumishi wa kwako ambao tunaona wengine wanakuwa ni watumishi lakini hawaendani na watumishi wao, hawaendani kabisa?
Rai yangu kwa watumishi wa Mungu, haswa waimbaji, tusibadilike. Tunaanza vizuri, lakini kiukweli historia inaonyesha kwamba waimbaji wengi wanaanza na Mungu na wanamalizia wakiwa hawana Mungu, kitu ambacho kinasikitisha sana. Natamani kuona waimbaji ambao nyimbo zetu zimeokoa wengine na kuwaleta kwa Yesu, basi tuendelee kuwa kielelezo ili tuendelee kumvunia Mungu matunda, kwa sababu kupitia sisi tunaweza tukawatoa wengine kwa Yesu kupitia maisha yetu. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi kuweza kuutunza utakatifu. Yeah.
Mawasiliano yako ni yapi?
Mawasiliano yangu ni Tigo namba 0718 30 96 12 au Voda 0765 59 71 37.
Labda mwisho, ni mwimbaji gani ambao wewe ambaye unataka kufuata nyayo zake kwa hapa Tanzania hata na nje ya Tanzania, nyimbo za injili?
Kiukweli waimbaji wapo wengi, lakini mwimbaji ambaye natamani sana niweze kufuata nyayo zake ni kaka Boaz Danken. Yeah.
Ndio natamani uwe kama yeye.
Yeah.
Kwa nini umemtaja kaka Boaz? Kitu gani ambacho?
Walikuwepo wengi, ninao wengi, lakini kwa sababu ni mmoja nimempa nafasi ya upendeleo kwa sababu vile anafanya vile anavyoimba ni anafanya ibada. Napenda ile huduma ya ibada. Napenda sana sana.
Kabla ya kuachana na wewe, unaweza kumpa mtazamaji akapela fupi?
Okay. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana unaweza. Nikitazama matendo yako ya ajabu, ni wewe Bwana unaweza. Huoni hasira, upesi mwingi wa rehema, hukutulipa sawa sawa na matendo yetu. Amen.
Amina, asante sana dada Jesca Mossi.
Amen.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, hadi wakati mwingine, bye bye.